Salimu katika jina kuu la thamani la Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu aliye hai ambaye ametupa neema tena ya kukutana sana muda huu asubuhi kwa ajili ya kushirikishana mafundisho kwa ajili ya mafanikio katika maisha. Siku ya leo kwa neema ya Mungu nitaelezea sura ya pili ya kitabu changu, kitabu ambacho Mungu amenipa neema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kuandika, kinachoitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, na nitakuwa nikiongea nawe kuhusu maana ya mafanikio. Mafanikio si jambo ambalo unakutana nalo sehemu fulani, bali ni hatua kwa hatua unayofikia, na si tukio la mwisho, bali ni mkusanyiko wa matukio madogo madogo mengi mpaka kufikia hatua ya mwisho. Ili kuweza kujua kama una mafanikio au la, ni muhimu kuangalia vipimio vya mafanikio. Hatua ya kwanza kuelekea katika mafanikio ni kuweka malengo rasmi kwa ajili ya maisha yako binafsi katika maeneo ya vipaumbele kama vile elimu, biashara, kampuni na ajira. Malengo ni mipango ambayo mtu anaiweka kwa ajili ya kufanikisha ndani ya muda fulani. Kwa mfano, mtu anaweza kuweka malengo ya kukuza biashara yake kutoka mtaji wa shilingi 500,000 hadi shilingi milioni 20 ndani ya mwaka mmoja. Pia mwingine anaweza kuweka lengo la kutunza shilingi 100,000 moja kila mwezi kwa muda wa miaka 5, hivyo kutarajia kupata shilingi milioni 6 mwishoni mwa lengo lake. Aidha, mtu anaweza kuweka lengo la kujenga nyumba yake kwa aina fulani ndani ya miaka 2, na mwingine akaweka lengo la kununua gari aina fulani ndani ya mwaka mmoja. Pia mwingine anaweza kuweka lengo la kusoma elimu fulani hadi mwisho. Yote hayo tuliyoyataja hapo juu ni malengo, ingawa si rasmi. Hata hivyo, mwanadamu yeyote anapofikia malengo yake kwa muda mfupi au mrefu, hayo ndio tunaita mafanikio. Hivyo basi hakuna mafanikio bila malengo. Ni lazima kuwa na malengo fulani ya mafanikio yanadhihirisha kutimilika kwa malengo yaliyowekwa. Kwa bahati mbaya, watu wengi wamekutana na fedha kwa bahati tu na kudhani kwamba fedha ndio mafanikio. Kumekuwa na dhana kuwa mtu akiwa na gari, nyumba na fedha, basi mtu huyo amefanikiwa. Hivyo ni viashiria tu vya mafanikio. Ili kuonyesha kuwa ni mafanikio au la, ni lazima jambo hilo ambalo viashiria vinaonekana liwe lilikuwa ni lengo la mtu na akaweza kuweka bidii ili kuweza kuvifikia au kuvipata. Hii ndio sababu watu wengi wanapata mali za urithi huwa zinapotea kwa sababu haikuwa katika sehemu ya mipango yao mafanikio. Aidha, inawezekana mtu ambaye anapima mafanikio kwa gari mbili au nyumba tatu haitakiwi kuwa na magari mengi na majumba ya kutosha kama angekuwa ni mipango kuweza kuisimamia. Tatizo kubwa la kuweza kufanikiwa ambalo ni muhimu kulitabanisha ni kukosa maono ambayo ndio mbegu ya mafanikio. Ni lazima uwe na maono au ndoto ya mchana unaotaka kuifikia ili kuweza kutengeneza maono. Ili kupima biashara, kazi, kipaji, maisha kama yana mafanikio au la, ni muhimu kutengeneza vipimio. Kufanikiwa katika biashara ni matokeo ya mambo matano ambayo ni kuwa na malengo, mtaji, mafanikio, kutambua sumu za mafanikio na kumtegemea Mungu. Tutapitia mambo hayo kwa undani hapa chini. Malengo na mafanikio. Mafanikio ni kitendo cha mtu kufikia malengo yake aliyojiwekea katika siku, mwezi, mwaka, miaka katika uhai chini ya jua. Sio malengo ya mtu mwingine wala sio malengo ya Mungu, ni malengo yako yaliyopata kibali cha Mungu. Ni safari na sio mwisho. Si mali, majumba na magari mtu alionayo, hayo ni matokeo tu ya mafanikio. Kwa mafanikio sio mali, magari, majumba, ni matokeo. Kwa mfano, mwanafunzi anasema nimekuwa wa kwanza kupata wastani wa asilimia 20, hayo sio mafanikio, hata kama imeandikwa kuwa amekuwa wa kwanza, au lori la tani 20 kusafirisha gunia moja la viazi kutoka Dar es Salaam hadi Iringa na kusema nimefanikiwa. Mafanikio ni kufanya jambo lolote juu ya lengo au malengo uliyojiwekea. Ni lazima uwe na lengo au malengo ili kuweza kupima mafanikio baada ya muda fulani. Kuna watu wengi ambao wamekutana na fedha au urithi au mafuriko ya matokeo ya mafanikio yakawavuruga na kujisahau wakidhani wamefika. Wengi kati yao vitu vingi vizuri walivyovipata bila malengo na mipango yoyote iliyotokea, wakarudi katika maisha yao ya kwanza yasiyo na malengo wala mwelekeo. Hivyo ndivyo sababu kuna watu ambao hata wakipata mabilioni leo, baada ya miaka miwili mitatu wataishiwa kila kitu tu, kwa sababu wanakuwa ni matokeo tu, hawajui chanzo na kiini ambacho ndio malengo. Kitu cha pili, ndugu msikilizaji, ni mipango na malengo. Jambo la kwanza kabisa katika maisha ni kutambua kwa nini unaishi. Kila mtu aliumbwa kwa namna fulani tofauti na mwingine. Kila mtu ana sababu ya kuishi. Ili kujua hiyo ni hatua ya kutafakari na kujiuliza kwa nini unachoweza kufanya vizuri katika maisha yako. Ni nini unachoweza kufanya vizuri katika maisha yako? Ni lazima katika maisha kufikia wakati wa kujitambua na kujiuliza ni kwa nini naishi. Kuwa na maono makubwa ya nini unataka kufikia yanaweza kuwa ni mambo matano au 10 ndani ya muda fulani. Kwa lazima una vitu vitano au 10 unasema hivi nataka nivifikie katika muda fulani. Ili malengo yako yawe na uhakika, ni lazima utabanaishe ni nini unataka kufanya katika jamii unayoishi ambacho kitakupa faida.
Ni lazima kuainisha mahitaji ya jamii na namna gani unaweza kuyahudumia. Je, malengo yako ya mwaka huu ni nini? Una ndoto gani? Umeandika malengo yako? Je, ni nini malengo yako ya miaka 10 au 5 ijayo? Je, miaka 10 ijayo itakuwaje? Je, miaka 20 ijayo? Tofauti kubwa kati ya mipango na malengo ni kuwa mipango ni mistari ya maeneo ya jumla jumla ambayo mtu anataka kuyafikia bila kuwa na vipimio vya uhakika. Wakati malengo ni lazima yawe na vipimio vya kujua umefikia pale au umefika kwa, na umefika kwa uhakika. Mipango inaweza kuwa kwa mfano kuhamia nyumba yako mwenyewe, kusomesha watoto wako hadi chuo kikuu cha Harvard, kuwa mwanamitindo mashuhuri nchini Tanzania au katika Afrika, kuwa mtaalamu wa masuala ya biashara au sheria, kuwa tajiri na kununua gari la biashara na kupanua biashara yako na kadhalika. Malengo ya mipango ni lazima yawe na vipimo. Kwa mfano, kujenga nyumba ya ghorofa ndani ya miaka 5, kuwasomesha watoto shule zenye vipaji na kuwafundisha masomo kwa bidii wakifika kidato cha 6 waweze kufaulu vizuri na kwenda chuo cha Harvard, kusoma shahada ya kwanza, ya pili na ya tatu ili kuwa na kubobea au kuwa mtu ambaye amebobea katika kitu fulani. Katika masuala ya sheria au daktari, kutunza fedha kwa miaka 5 ili kuweza kununua gari zuri jipya la kufanyia shughuli zako, kufanya biashara kwa bidii na kutafuta fursa ili kupata fedha. Tuangalie vizuri kanuni kubwa ya kuandaa malengo. Kanuni kubwa ya kuandaa malengo ni kuandika malengo yako kwenye daftari kwa ajili ya utekelezaji wa kipindi husika. Yape malengo yako mpangilio maalum, ianze lipi, lifuate lipi na msisitizo. Muhusishe mtu wa karibu juu ya malengo yako na uone akiyaboresha. Usivunjike moyo kama yatapingwa na kila mtu. Usikate tamaa. Katika maisha ni watu ving'ang'anizi tu ndio wanaweza kufanikiwa. Kila mtu ana maono tofauti na ndio maana tukaumbwa tofauti tukiwa na vimo tofauti na mitazamo tofauti. Ni muhimu kutambua kuwa uamuzi juu ya nini kitokee katika maisha yako ni wako binafsi na utaishi na utashi ambao hakuna mtu yoyote aliye hai au amekufa anaweza kushurutisha kufanya chochote au kuua ndoto yako. Ila ni muhimu kupata mawazo ya watu mbalimbali ambao wamepitia yale wanataka kupitia, sio kila mtu. Jifunze kupata taarifa na ushauri kutoka kwa mtu ambaye amepitia yale unataka kupitia na kufanikiwa. Kwa mfano, una malengo ya kuwa mfanyabiashara wa kitu fulani, hakikisha unapata taarifa za kutosha kuhusu biashara hiyo. Au unataka kuwa mwimbaji maarufu, basi ni muhimu kutafuta mtu aliyefanikiwa katika jambo hilo na kuweka malengo timilifu. Biblia Takatifu katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 9 imetufundisha sana kuhusu umuhimu wa malengo na kudhihirisha kuwa jukumu la maandalizi ya malengo ni la mwanadamu na Mungu huthibitisha tu. Aidha, kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 4, Biblia inasema Mungu atakupa matamanio ya moyo wako. Hivyo ni muhimu sana kujua unatamani nini na kwa wakati gani ili kuwa na maamuzi ya malengo sahihi. Mwanadamu yeyote mwenye utashi, ufahamu wa kutosha, huangalia maisha yake yote kwa ujumla na kutambua kuwa maisha ni zawadi ambayo mtu amepewa na yana mwanzo na pia yana mwisho. Hakuna mtu ambaye hakuzaliwa na wala hakuna mtu ataishi milele katika mwili huu wa damu na nyama. Hivyo basi ni muhimu sana kukaa chini na kutafakari malengo ya msingi ambayo umekusudia kuyatimiza katika kipindi cha maisha utakaoishi hapa duniani. Malengo ya miaka 30 hugawanya katika vipindi vya miaka 10, 10 na baadaye mitano mitano na baadaye kuwa na malengo madogo madogo kila mwaka. Ni jambo baya sana kuishi chini ya jua bila kuwa na malengo na mipango ya mwaka, mwezi, siku, hata saa. Kuna umuhimu wa kuzingatia kuwa na mipango ya kila siku ambao huvunjwa katika mipango ya kila saa, kila dakika. Haijalishi umri, elimu, hulka ya mtu, ili kufanikiwa ni lazima uwe na malengo ambayo yatakuwa ni chanzo cha maombi yako kwa Mwenyezi Mungu na pia ndio dira ya maisha yako wakati wote. Ni muhimu kutambua kuwa kuweka malengo ni hatua moja ya kukusanya taarifa kwa ajili ya kutimiliza malengo ambayo ni hatua msingi sana. Kwa mfano, unataka kufungua biashara na kuuza nafaka. Ukiwa na lengo la kuwa na duka kubwa katika wilaya yako, hatua ya kwanza itakuwa ni kukusanya taarifa za watu mbalimbali wanaouza nafaka na wamefanikiwa au hawajafanikiwa na kujifunza kwa undani kuhusiana na shughuli hiyo. Jifunze kutokukurupuka katika maisha. Jambo lolote unataka kufanya, kama ni uchaguzi wa elimu ya kusoma, kufungua biashara au kujifunza sanaa fulani, basi pata taarifa za kutosha kuhusiana na jambo hilo. Hata hivyo, ni muhimu kujua kutokana na dunia iliyojaa fursa nyingi sana, kuna mambo mengi unaweza kuanzisha wewe mwenyewe na kusimamia ndoto yako mpaka mwisho na kupata mafanikio. Kila kitu unachokiona leo, yawe magari, simu, ndege, kitabu unachosoma, ni lazima kuna mtu alitumia ufahamu, elimu na taarifa kukifanya hicho ili kiwepo. Dunia yote na vitu vyote vijazavyo vimeumbwa katika utupu na kuwa na vitu halisi. Hii ndio sababu ninasisitiza kwa mtu kuwa na ndoto na maono yenye mipango, malengo na taarifa za kutosha. Hivi vitatu vikikamilika, mwanadamu anaweza kufanya chochote anachotaka chini ya jua. Ndugu msikilizaji, tulikuwa tunaangalia malengo na mipango katika maisha.
Vitu vikubwa vitano vya kukumbuka asubuhi ya leo na muda huu ambao tunaongea pamoja. La kwanza, ni muhimu sana kuwa na ndoto. Usiache kuwa na ndoto, usiache kuwa na maono mapana kuhusu maisha yako. Angalia kwa nini unaishi. Una miaka kama 70, 80 ya kuwa chini ya jua. Tambua kwamba katika miaka hiyo 70, 80, leo umefika labda miaka 30 au miaka 25 au miaka 40. Tambua muda uliobaki katika maisha yako na kaa chini, tafakari kwa makini, angalia unataka kufikia vitu gani vya msingi katika maisha yako. Jambo la pili, ni muhimu sana kuandika ile ndoto yako, kwamba ninataka katika miaka 5 nifanye vitu gani, kuhusu familia yako, kuhusu kazi yako, kuhusu biashara yako, kuhusu chochote unachotaka kukifanya chini ya jua, kuhusu elimu. Kwa lazima uwe na mipango ambayo umeandika chini ambayo unategemea kuifanya, na kila mwaka uangalie unataka kufikia kitu gani ili kuweza kufikia huko. Tabia ya kutoandika imetusumbua watu wengi. Kwa hiyo ni muhimu kwa kusikiliza maneno haya, kusikiliza mafunzo haya, kuchukua hatua halisi na kuamua kuanza sasa tabia ya kuandika kumbukumbu ya kile unataka kukifanya. Usichoke kuota ndoto, usichoke kuwa na malengo makubwa. Tambua kwamba katika maisha haya Mungu alivyoumba dunia hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Chochote ambacho unaweza kukiota kinaweza kuwa. Na ndio maana watu waliota juu ya kupaisha ndege wakaweza kupaisha ndege. Watu waliota juu ya kuinua kuweza kufika mwezini wakafika mwezini. Watu waliweza namna kutengeneza gari wakatengeneza gari. Watu waliweza kujenga nyumba kubwa wakajenga majumba makubwa. Kwa hiyo kinachothaminishwa katika maisha sio kinachotokea, sio matokeo, bali ni kile unachokiota. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuzuia kuota ndoto. Jifunze kuwa na maono makubwa makubwa katika maisha yako. Usiwe na maono mafupi mafupi ambao hata ukiyafikia kesho ukasijisifu. Nimeongelea katika kitabu ambacho nilikuwa nasoma sasa hivi kuhusu kuwa na malengo, kuhusu kuweza kuwa na malengo ambayo ni ya ukweli, kwamba ukipata 20% kwenye mtihani katika shule ukawa wa kwanza, hayo sio mafanikio. Hiyo ni wazimu mdogo. Kwa hiyo lazima una malengo makubwa yanayofanana na wewe ili kufikia hatua kubwa za mafanikio. Ninakuona ukifanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Naona katika mwaka 2019 na miaka yako yote ya maisha yako 2020 na 25 na 30 na 40, ninaona ukifikia viwango vikubwa vya mafanikio katika maisha yako. Ninaona ndoto zako zikitimia kwa neema ya Mungu. Ninakuombea Mungu uweze kufanikiwa, kwa maana unachukua hatua ya mafanikio. Kaa chini na familia yako, kaa chini na ndugu zako muweze kufanikiwa. Mimi ni Pastor Sako Mayrick, ninakupenda. Ninapenda uendelee kujifunza na ninapenda pia upate nakala ya kitabu ambacho Mungu amenipa neema ya kuandika, inaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, ambacho mimi natoa mafundisho haya. Ukipata kitakusaidia sana kuweza kuwa na mtizamo chanya wa maisha na kuweza kufikia malengo makubwa ya mafanikio. Ninakupenda, ninakutakia kila la heri na tukutane tena katika kipindi kinachokuja tutakapoangalia juu ya somo lingine hasa katika mafanikio ya kifedha. Ninakutakia siku njema na baraka za Mungu juu yako. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe na ninatamka mafanikio juu yako. Mungu akubariki sana. Asante sana.